Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Kitu kingine mmoja, Kamara kipa wetu Kamara akae kwa kutulia, asipokaa vizuri Tanzania wale wanachukua namba. Jamaa kanifutia goli la wazi kabisa, halafu ametulia golini. Kamara ana tabia kuhama, unaweza kumkuta yuko kule, lakini unakuta Tanzania wani kasimama pale pale. Maana yake nini? Safari tunaenda kumpata kipa Tanzania wani kama Kaseja, kama Mwameja, kama Bazi, Faza wa miaka ile yenyewe labda mlikuwa mjazaliwa. Ndio tunaenda kumpata safari hii. Ni kipa ambaye hana manjonjo mengi. Ni kipa ambaye anaonekana anajua anachokifanya. Kwa hiyo Kamara akae kwa kutulia. Lingine nimemwona Chasambi. Chasambi ile namba itamfaa sana kwa sababu ni mwepesi, alafu ni mdogo. Yeye umri wake alionao ile kazi inamfaa kwa sababu kule mbele kumejaa. Kule mbele kuna watu wa kutosha. Kwa hiyo lazima yeye ajiongeze mara mbili ili namba aweze kupata kudumu. Naenda kidogo kidogo na haraka. Namba tatu ya Simba Sports Club. Leo mmeiona hakucheza leo, hakucheza huyu ambaye tunataka acheze. Nabi kama anakucheza. Lakini yule mwana mdogo yule mbongo yule katuonyesha kitu kikubwa sana. Pale juu Hamza kama kawaida na Rushan wananikumbusha Simba ile kina Peter Costa nyumba. Ndio kitu ambacho nimekiona leo. Ukiangalia kiungo, wewe unachagua uanze wapi? Nabi kocha wetu ana wakati mgumu sana pale. Kwa sababu kupata timu namba moja kwa hali ilivyo simuoni kama atakuwa na maisha ndani ya Simba. Kwa sababu lawama zitakuwa ni nyingi mno. Nje mtiti, ndani mtiti. Wanaoingia ni moto, wanaocheza ni moto. Kwa hiyo namuona huruma sana Nabi. Kwa sababu first 11 itamsumbua sana. Je, utaanza na Mukwala? Kazi nyingine. Je, utaanza na Soa? Kazi nyingine. Je, utaanza na Selemani Mwalimu? Ni kazi nyingine. Utaanza na Jean Charles Ahoua? Kazi nyingine. Je, ukiamua hiyo namba 10 utacheza na captain Bafana Bafana? Wewe utaamua. Hapa chini tena kuna Kagoma. Je, Kagoma utaweka benchi? Je, ataanza Kante? Kwa hiyo ana wakati mgumu sana kocha wa Simba Sports Club. Na nikwambie sisi washabiki tunapata mazuri. Tutaanza kumlaumu kwa nini hatujashinda magoli mengi wakati mwalimu yuko benchi, mwalimu Mukwala yuko benchi, Soa yuko benchi. Kwa hiyo kutakuwa na lawama kwa sababu wachezaji wote wana standard za juu sana. Kitu ndio tunaona leo. Simba hii nayoiona itatisha sana barani Afrika. Barani Afrika itatisha sana na Tanzania kwa ujumla. Salamu tunaionyesha tarehe 16. Yanga watajipangia magoli, wanataka wafungwe mangapi kwa Simba hii leo.
Bwana, unahisi kuna mchezaji wote wa Young Africa anaweza kuingia kwenye kikosi cha Simba?
Labda nani? Pacome. Pacome anaingia. Pacome tuseme uongo, Pacome anajua. Na nimeshaona watu kutembea naye.
Pacome anaingia moja kwa moja kwenye
Nasema hivi, Pacome anaingia direct. Pacome hana upinzani bwana, huwezi kukataa yule. Mtu wa mpira utamkataje Pacome?
Tumeona kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, wengi walikuwa na kiimba. Hiki ni kikosi ambacho kinaenda kukata kiu ya wanasimba msimu minne mfululizo kuchukua ubingwa.
Hii sio miaka minne, naiona hata hii miaka minne iliyoisha. Tunaanza na tarehe 16 majibu tunapata. Yanga ajipangie magoli. Hapo umesikia mwenyekiti wa Simba, mwenyekiti wa bodi, Hussein Magongo. Yule ni katili kuliko unavyofikiria. Yaani tumeletewa chombo. Ndio maana Mungu sana anakumbatia, kila sana anakumbatia. Maana kile chombo kile kiogopi mkuria yule. Kwa shughuli wanayo Yanga Afrika. Hii ni salamu kwa kuanzia leo.
Mchungaji, kwa maana hiyo swala la X Factor bado litudanganya. X Factor wako wa kutosha kwa vile ambavyo ukiwa kikosi leo.
Ile ni mitego kwa walimu, wanatumia mitego ile ili uingie kwenye kingi. Kwa sababu ukiangalia kama sasa hivi mwalimu mwenyewe anashindwa hata namba 9 mwanzishe nani. Mukwala refu liko goli kama ulivyomuona katumbukiza. So umemuona mikimbio yake. Acha sasa umemuona mikimbio ya mwalimu. Kwa hiyo kwa ujumla mwalimu mwenyewe atapata wakati mgumu sana kutengeneza timu. Asanteni sana.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.